Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa BOIPLUS TV, karibu katika kipindi cha Full Package. Na leo hii tumekuja hapa Kimara Baruti kuonana na kiungo mpya wa timu ya Mwadui, Emmanuel Memba. E bwana Memba, mambo vipi?
Bana poa kabisa.
Tuanze moja kwa moja, nataka uniambie Memba, umetokea wapi katika historia yako ya soka ilikuwaje? Nataka watazamaji wa BOIPLUS wajue wewe ni nani na umetokea wapi.
Okay. Mimi ni mkazi wangu huko Baruti na katika historia yangu ya soka nimeanzia mbali kidogo. Kuna baadhi ya timu huko nyuma nishawahi kucheza cheza huko. Ya nimecheza Villa Squad, nilichezaga ilipopanda ligi kuu 2010 ile. Ya nilipotoka pale nikaenda Oljoro 12 2012 nilipotoka Oljoro nikaenda Ashanti, Ndanda, Mwadui, Mbeya City, nikarudi tena Mwadui mpaka dakika hii.
Ya, nataka tuzungumzie maisha ya Mwadui, maanake umeenda katika timu zote ambazo umewahi kuzichezea, Mwadui umeenda na kurudi. Kwa nini imekuwa rahisi kwenda Mwadui na kurudi?
Kwa sababu wanajua thamani yangu, wanajua kwamba uwezo wangu uko vipi. Ndio maana nilivyoondoka, nimeondoka kwa heri kabisa na nimerudi. Baada ya kule mkataba wangu kuisha kule Mbeya City, nimeweza kurudi tena Mwadui kutokana wanajua mchango wangu.
Na ukiangalia sasa hivi ligi imesimama kupisha michuano ya Chani na ilikuwa michuano ya Mapinduzi hapo katikati, na sasa hivi ligi imesimama. Mwadui kwenye msimamo haipo vizuri sana, na wewe umerudi kama kiungo mkabaji na umekwenda kuongeza nguvu. Labda umejipanga vipi kuinusuru Mwadui katika mzunguko wa pili wa ligi?
Cha msingi kwanza nachoshukuru sasa hivi Mwadui kwenye dirisha dogo ili hapa wamefanya kidogo usajili ambao ni mzuri kwa kiasi fulani, kutokana na kwamba wachezaji wengi ambao wamechukuliwa sasa hivi ni wazoefu kwenye ligi. Kuna kama Jamali Simba Mnyate, kuna kina Uru Selemani, umeona watu kadhaa kadhaa ambao tayari washacheza ligi. Kwa hiyo na imani timu inaweza ikafanya vizuri.
Na katika nafasi yako ya kiungo mkabaji, katika kiungo mkabaji kibongo bongo hapa, ni kiungo gani mkabaji ambao wewe unamkubali na ukimtazama unasema huyu hapa mimi unapenda kumtazama akicheza?
Kibongo bongo na katika viungo wa kabaji ambao position yangu mimi hapa, kuna viungo wawili ambao wananivutia sana kwenye ile position ya kiungo mkabaji. Naweza nikamwongelea Jonas Mkude na nani huyu Mukoko huyu wa Yanga huyu. Ya, ni viungo ambao wanatimiza majukumu yao ipasavyo. Tukiachilia na mambo mengine ni viungo wazuri.
Na kuna nadharia moja ambayo imejengeka katika soka kote duniani kwamba kiungo namba 6 wanakuaga watata sana, wanakuaga wandava sana uwanjani. Wewe kama kiungo namba 6 ambao ndio nafasi yako, unaweza kuzungumzaje?
Namba 6 manake ni kiungo mkabaji, na kama kiungo mkabaji manake kwamba uwanjani kwamba unatimiza kwanza jukumu la kwanza la mwalimu la kukaba kwanza. Umeona eh? Ili kwamba kaba mabeki wako hawajafikiwa na mashambulizi, wewe unabidi ukate umeme, ndio maana nasema mkata umeme. Kwa hiyo lazima automatically unakuwa na roho mbaya tu automatically, kwa sababu kiungo mkabaji kazi yake ya kwanza ni kukaba, ya pili kuchezesha mpira. Kwa hiyo automatically lazima wewe vile yani mgumu mgumu.
Yeah. Kwa hiyo hii hapa ni sawa, ni kweli kabisa unazungumza kwamba kiungo mkabaji lazima awe mtata.
Kabisa kabisa yani. Yaani iko hivyo. Na ukimuona kama kiungo mkabaji sio mtata, kwa sababu mpira unyang'anywi kirahisi. Mpira unyang'anywa unanyang'anywa katika mazingira magumu kwenda kunyang'anya mpira ili uchukue uwe wa kwenu. Lazima utumie nguvu na lazima kwamba uwe na roho fulani hivi ya kikatili.
Katika historia yako ya soka umekutana na makocha wengi, umecheza soka kwa muda mrefu, umecheza timu nyingi toka enzi za Villa Squad, umeenda Ndanda, umekwenda Mwadui, umeenda Mbeya City, mpaka sasa hivi umerudi na Mwadui. Umekutana na makocha wengi, makocha wengi wamekufundisha. Labda ni kocha gani ambaye unamkumbuka ambaye amekufanya mpaka leo upo katika soka?
Makocha wengi napenda kuwashukuru kwa sababu wengi nimepita kwenye mikono yao wamenifundisha vitu vingi sana. Ila kuna kocha mmoja ambaye muda mrefu ambaye kanifundisha na naweza nikasema yeye ndio kwamba kanifanya mpaka sasa hivi hapa nilipo yani. Kenny Mwaisabula mzazi. Yule ni mwalimu ambaye kanifundisha muda mrefu wakati tupo niko mdogo mdogo sana wakati niko Villa Squad, kwa sababu nazungumzia Villa Squad 2010 hiyo ndio first time naanza kucheza Premier. Nilikuwa bado mdogo sana yani. Alafu yeye mwalimu ambaye tokea kuniaminisha kwamba naweza kucheza na utacheza. Ya, napenda sana kumkumbuka yule mwalimu Kenny Mwaisabula mzazi.
Ima uliwahi kuwepo kwenye kikosi cha KMC? Ya, ulikuwepo kwenye kikosi cha KMC na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliipandisha ile timu. Lakini baadaye ilikuja ikatokea Mkapunguzwa kwenye kikosi. Labda ile situation unaweza ukazungumzaje na unaweza ukatuambia watu wa BOIPLUS hii situation ilikuwaje?
Ile pale naona ni mwalimu kaja na matakwa yake ya, kwa sababu kila mwalimu ni jinsi na machaguo yake tuseme yani. Kwa sababu unaweza ukawa wewe bora kwenye timu hapa, lakini mwalimu kwa kutokana na mfumo wake akakuona wewe labda wa kawaida au usifiti kwenye mfumo wake. Ni hicho tu kilichotokea.
Na kuna nadharia nyingine pia wanasema kuna baadhi ya makocha haswa haswa wazao wamekuwa wakipanga wachezaji labda kulingana na urafiki au vile vile kulingana labda na nani msukumo kutoka kwa viongozi wa timu. Labda wewe katika maisha yako yote uliyopita toka enzi za Villa Squad mpaka sasa hivi Mwadui umerudi kwa mara ya pili, uliwahi kuona au ilikutokea wewe au katika washikaji zako marafiki wako wa mpira wewe kwambia bwana kuna wachezaji wanapangwa kutokana na sio uwezo uwanjani bali ni ukaribu na au ndugu na makocha au shinikizo kwa viongozi?
Hilo linazungumzika yani. Hilo linazungumzika, watu wanaongea sana kuhusu swala hilo hapo. Lakini mimi siwezi kuingia kwenye asilimia 100% kwamba nikasema hivyo, kwa sababu sijawahi kushuhudia kwa kweli. Kwamba kuona kwamba mchezaji anapangwa kutoka labda shinikizo la viongozi au mwalimu ana mapenzi yake. Kwa sababu kama mwalimu mimi nakataa, mwalimu kama mwalimu anataka timu yake ifanye vizuri. Kwa hiyo hawezi kumpanga mtu ambaye uwezo wake labda mdogo, alafu kuna mtu mwenye uwezo mkubwa akamweka nje, kwa sababu timu ikipata matokeo atakalaumiwa yeye mwalimu. Yeah, sidhani kwa mwalimu huko yani sina imani na hilo. Ila labda kwenye viongozi huko nasikia kwamba sometime mwalimu wanapangiwa vikosi na viongozi. Yeah, inawezekana, lakini sina uhakika nalo. Siwezi kulijibia hilo.
Ya, kuna issue ya nani? Kuna issue ya uchawi kwenye mpira. Haswa katika ligi zetu za ndani hizi kumekuwa wakikutana na timu hizi kuna ushirikina, kuna wakati mwingine wachezaji inasemekana wanaenda kurogwa, kuna vitu vya namna hiyo, kuna kubeba irizi na vitu kama hivyo. Wewe kama Ima, umewahi situation kama hii ya ushirikina au uchawi katika karia yako uliwahi kukutana nayo au uliwahi kuisikia hata kwa nani?
Naweza nikasema kwamba hivyo vitu bwana vipo bwana. Tusidanganyane, tunasemaga tu mpira sio uchawi, sio mpira sio nini. Kwenye mpira hivyo vitu vipo. Vipo. Na ninavyosema vipo maana yake mimi kuna vitu vingine nimeshawahi kunitokeaga wakati niko Ndanda, nakumbuka. Nilikuwa naumwaga kisigino, lakini nikiwa Ndanda kwa naumwa kisigino hata kukimbia siwezi, lakini nikirudi huku nakimbia fresh, nacheza mpira, lakini nikirudi kule naumwa. Kwa hivyo vitu vipo. Yeah.
Na baada ya hilo, baada ya kutokea hivyo, ulitibiwa vipi? Ulienda kwa mganga au ulienda kwenye maombi au ulienda kwa mashehe, ilikuwaje?
Huwezi amini yani. Baada ya kuumwa hivyo, uzuri ligi kwa inaelekea mwishoni. Nakumbuka zilikuwa zimebaki mechi kama 8 hivi. Ndio mimi ndo nikaanza kupata matatizo. Kwanza sababu ilianza taratibu taratibu, huku nikaendelea kucheza na cheza, lakini nakumbuka mechi ya mwisho ambayo mpaka ikafika ile ikashindikana kabisa. Nakumbuka hiyo mechi mimi nilichomwa hadi sindano. Ya, sindano za ya ganzi ili nicheze, ilikuwa mechi na Yanga, Ndanda na Yanga ambao tulitoka 1-1 kule. Nilichoma sindano ya ganzi, jioni nikacheza mechi. Baadaye nikacheza mechi. Lakini baada ya kucheza ile mechi tu nilipotoka pale ndo sijamaliza tena mechi zilizobakia ambazo zilikuwa zimebakia mechi 7. Sikuweza kumaliza, kisigino ambacho kilikuwa kimefanyaje? Kimevimba kabisa yani, hata kutembea ikawa nashindwa yani.
Timu ndogo hizi timu za madaraja ya kati kama Mwadui umecheza Mbeya City, hata Villa Squad. Zikikutana Mwadui au timu hizi za daraja ya kati zikikutana zenyewe kwa wenyewe mechi inakuwa kawaida. Lakini timu zile zile ndogo zikikutana na timu kama Simba, Yanga na Azam, hizi timu kubwa zinakuwa zinakaza, kuna kutokea mechi ngumu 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 hata kama timu ilikuwa inashuka daraja. Hichi kitu wewe unakionaje au unakizungumziaje?
Pale unapokutana timu ndogo inapokutana na timu kubwa, aidha Simba au Yanga, Azam, si ndio? Kinachotokea pale ni vitu viwili. Cha kwanza, wale ni wakubwa, Simba, Yanga, Azam, inabidi unaenda kucheza naye kwa kumheshimu kama timu kubwa. Yeah. Kwa hiyo maana yake sasa lazima ukatumie effort kubwa sana, ukatumie nguvu kubwa kwa sababu mambo mawili. Cha kwanza, tukapambane tusifungwe nyingi, kwa sababu kufungwa nyingi na kufungwa nyingi ni aibu. Umeona? Kwa hiyo umeenda kujitolea, at least unajua kabisa kwamba matokeo hapa tukajitahidi, hata kama tukifungwa basi sio kwa idadi nyingi ya magoli, kwa sababu ni fedhea. Alafu kitu cha pili kwamba tunapocheza sisi hapa mpira kwenye timu ndogo ndogo, maana yake unapambana ili ukacheze zile timu kubwa. Umeona? Kwa hiyo maana yake pale unaenda kujitolea Mara mbili ya kutokana kwamba okay, hii ndo sehemu ambayo naweza nikaonekana au watu wengi hizi mechi wanafanyaje? Wanaziangalia. Leo hii ukisema wanacheza labda Mwadui na EF au Mbeya City na EF au Mbeya City na Mwadui, hamna watu wengi ambao wanaweza kutolea macho kukaa kwenye TV kuangalia. Lakini unavyocheza Simba au Yanga inapocheza na timu yoyote ile, kila mtu anakupa iko tension kuangalia ile mechi na anafuatilia. Kwa hiyo pale ni mechi ambazo wewe mwenyewe unaenda kujitangaza yani. Umeona? Cha kwanza kama nilichokuambia kwamba mnaenda kupambana, msipate matokeo mabovu zaidi. Umeona? Alafu la pili kwamba ile ndio sehemu kwamba unaweza ukapata maisha mengine yani kupitia ile timu. Kwa hiyo mtu anaenda kujitolea zaidi yani.
Nataka tuzungumzie kwenye familia yako. Umetoka kwenye familia labda ya wachezaji mpira, labda baba, mama, mjomba au nani. Familia yako wewe ukiacha wewe, kuna umetoka kwenye familia ya soka?
Siwezi kusema kwamba nimetoka kwenye familia ya soka kwa sababu kwetu sisi hapa ambao tumecheza mpira mimi na blaza yangu, ila blaza yangu hajacheza kwenye level hiyo ya juu, kaishia huko chini chini tu. Ila kwamba mimi kwenye familia ndo peke yangu ambayo ndo nimetoka nimecheza hadi hivi kwenye ligi kubwa hivi, ligi kuu na kadhalika ya.
Na vipi vijana wako wanaokuja, kuna wengine wanaonekana kwamba wanakuja kwa wacheza mpira au wanakuja kwenye fani nyingine?
Wadogo zangu.
Au watoto.
Bahati mbaya au nzuri, mimi na mtoto wa kike alafu ni mdogo ya, alafu kitu kingine kwamba kuna watoto wa blaza zangu wa kaka yangu nao wanacheza cheza na waangalia angalia hivi naona kidogo kuna kitu wanacho ya kama wakijiendeleza.
Nataka tuzungumzie Mbeya City kidogo. Ya, maana yake umecheza Mbeya City msimu uliopita, lakini nataka tuzungumzie ile Mbeya City ya nyuma kidogo. Ilikuja ilivyopanda daraja, ilikupo ilitisha sana. Ikafika mpaka nafasi ya 4. Lakini baadaye tukaona mambo yametokea mpaka sasa hivi ikawa inakaribia tena inapigania kushuka daraja. Unadhani hizi timu ndogo zinazopanda na kitu gani kinasababisha?
Ile Mbeya City ile pale naweza nikaizungumza kidogo, mimi sikuwepo ile Mbeya City ile pale, ila kilichotokea pale kipindi kile, kwa sababu ndo ile timu ilikopo, kulikuwa na Prison, ndio Prison ni timu ya jeshi tuseme ya hivyo yani ya taasisi, si ndio? Ikaja ile Mbeya City ikawa ni timu ya wananchi. Kwa hiyo ile kujitolea kwa wananchi ile, yani zile hamasa na nini na nini, ushaelewa, ilikuwa inachangia sana Mbeya City kufanya vizuri. Ya, lakini kwamba kulikuwa hakuna jambo kubwa sana zaidi ya wananchi, mashabiki, wanachama, ile kujitolea kuipa hamasa timu. Ndio kitu ambacho kilichangia sana Mbeya City kufanya vizuri. Tofauti na sasa hivi. Zamani ukijaribu kuangalia mechi za Mbeya City na timu yote ikicheza uwanja uko unajaa. Kwa 80% uwanja unafanyaje? Unakuwa umefurika. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi mashabiki wa Mbeya City kidogo wamejiweka nyuma kidogo. Yeah.
Nataka tumzungumzie Jonas Mkude. Wewe ni mshikaji wako na rafiki yako. Mkude ni mtu wa namna gani? Ndani na nje ya uwanja.
Mkude ni kiungo mmoja, ni midfield mzuri sana. Yani midfield mzuri katika midfield wa kwenye position yake namba 6 Tanzania, si ndio? Ya, ni moja kati ya midfield wazuri sana ndani ya uwanja. Ya nje ya uwanja Mkude huwa anakaa naye mara moja moja sana. Mara moja moja sana kwa sababu kwamba siko naye karibu. Yeye yuko kwenye timu yake hivi Simba, mimi niko hivi, kwa hiyo mara nyingi tunakutana mara moja moja sana. Labda kama kwa mfano kama ile wakijaga mikoani hivi nikikutana nao, niko Mwadui nikishakutana naye tukicheza mechi na Simba kule, nikaenda Mbeya City naye nikakutana naye, huwa mara moja moja sana tunavyokutanaga. Yani kwa mwaka inaweza kama mara 4 mara 5, so sana. Kwa hiyo tabia yake kiundani siwezi kujua ya nje ya uwanja, lakini tabia ya ndani ya uwanja ni bonge moja la midfield.
Sawa, nataka uniambie wewe, manake uko kwenye ligi mwana toka 2010 uko kwenye ligi. Wachezaji wengi sana wa kigeni wamekuwa wamekuja na kuondoka. Nataka uniambie wewe au nitajie wachezaji ambao walikuja wa kigeni ambao ukasema hawa wachezaji ni wazuri kwako ulivyowaona na kwa sababu hawa wana thamani ya kuiongoza kabisa ligi yetu, na wengine walikuja wakazingua.
Wapo wachezaji ambao wengi wazuri wapo wamekuja na wengine bado wapo bado wanacheza. Kwa mfano nikimzungumzia kama Haruna Niyonzima, bonge moja la kiungo, nikimzungumzia Chama Miquissone, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuja Tanzania ambao hata sisi wenyewe na baadhi ya watu wengine tunajifunza kupitia Kupitia kwake yeye, kupitia wao namaanisha yeye. Ni wachezaji fulani hivi wazuri sana yani. Yeah.
Swali jingine la kizushi. Nataka nikuulize, staili yako ya upara hiyo. Mara zote umekuwa na upara huwa na nywele. Hiyo staili imetokana na nini?
Hii mimi naona kila mtu na staili yake jinsi anavyopenda. Kwa sababu kuna mwingine anapenda kufuga nywele, anapenda kunywa kiduku, mwingine anapenda kufuga rasta. Hii kila mtu na staili yake naweza nikasema. Mimi ndo nimependelea hivi yani. Yeah.
Nataka uniambie, unitajie kikosi chako bora cha muda wote au kikosi chako bora cha muda wote ambacho cha ligi kuu toka ulichotoka ulivyoanza kuifuatilia ligi, kama wachezaji kipo cha sasa hivi, miaka ya nyuma. Nataka unitajie kikosi chako bora kuanzia golikipa mpaka nambari 11.
Cha sasa hivi au cha nyuma?
Chochote kile ambacho unaona ni bora, hata kama mchezaji yupo sasa hivi au alikuwepo au anaendelea kucheza au alishastaafu na vitu kama hivyo.
Okay, kikosi changu bora labda nikichanganye changanye basi wale ambao wa nyuma na wa sasa hivi, si ndio?
Yeah. Sawa.
Kipa mimi nitamweka Juma. Juma Kaseja. Yeah. Namba 2 nitamweka Kapombe. Namba 3 mimi namweka Edward Charles Manyama. Yeah. 4 na 5 atacheza na Mpoka Victor Costa. Yeah. Atacheza na Salumu Swedi Kusi. Yeah, Jibaba. Namba 6 nitajiweka mimi mwenyewe pale. Namba 6 nitajiweka mimi mwenyewe. Ya. Namba 7 namweka Simon Epigodi Msuva. Yeah. Namba 8 Ado Kigeni nachanganya.
Yeah, changanya hata kidogo.
Namba 8 namweka Chama pale. 9 na 10 nitamweka Samata kwa sababu kacheza Simba, kacheza African Lion ya.
Ya, ndio.
9 na 10, 9 nitamweka Samata pale. Ya. 10 wake nitamweka Ajibu. 11 atacheza mwanangu mmoja Musa na mpaka Chibwabwa.
Ya, na kocha.
Kocha. Makocha wako wengi sasa.
Kocha kikosi chako hicho atakaye kinani, atakayeongoza kikosi hicho.
Kwenye kikosi hapa nitamweka Kenny Mwesabula mzazi. Yeah.
Sawa. Na kwa kumalizia nataka utuambie sasa umeshasajiliwa, umeenda Mwadui. Dirisha dogo la usajili ile ambalo tupo mpaka sasa hivi. Mipango yako sasa ikoje? Kwa hiyo baada ya Mwadui mipango yako mbele iko vipi? Na pia nataka uniambie kitu gani kilikufanya au kucheza soka la kimataifa kulipo.
Labda mipango ya Mwadui kwa sasa hivi tunataka tuinusuru Mwadui hapa ilipo isogee juu. Kwa sababu ambapo hapa ilipo haipo katika nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo tunataka tukapambane kuitoa hapa tuipeleke sehemu nyingine. Alafu na umezungumza na kitu kimoja, kucheza mpira nje. Kucheza mpira nje mimi naona ni kwamba kuna wakati huwezi kuforce kwenda kucheza mpira nje. Kuna muda utafika utapata nafasi ya kwenda kucheza mpira nje. Yeah.
Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya BoiPlus TV. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, nyuma ya kamera yupo Jumanne Makambi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.